Mzee alikuwa na changamoto ya kiafya kwa muda mrefu, alikuwa na sukari ilikuwa inamsumbua pamoja na presha. Kwa hiyo hii sukari na presha tumehangaika kwa madaktari wa hapa na pale kwa muda mrefu. Kuna kipindi sukari inakaa sawa, kuna kipindi sukari inabadilika. Changamoto hii ilitokea baada ya maana mzee mwili alikuwa nao mkubwa, mzito karibu kilo 100 na kitu, na sisi kama familia tulijaribu kumwambia mzee, sasa hivi usafiri safiri hapana, usio na safiri masafa marefu. Sasa mzee alikuwa na hali fulani, yani kama tabia, kila mwaka lazima aende kwenye kaburi la mkewe, anakwenda pale anaomba dua na kulisafisha lile kaburi, anarudi kila inapofika mwezi wa sita. Sasa mwaka huu kutokana na ile changamoto ya sukari na kukaa kwenye gari kwa muda mrefu, miguu ile ikawa haifanyi kazi. Baada ya kufanya kazi kwa ile miguu, ilifikia mahali sasa ikamfanya sasa mzee ndio yani sasa awe kama ameparalyze. Tukarudi kule polisi barracks, wadogo zangu ndio ambao wapo hapa mara kwa mara. Kwa hiyo walienda naye kule polisi. Baada ya kwenda naye wakamwambia, bana mzee, sukari ipo juu karibu 20 na ni hatari. Kwa hiyo akamwambia mzee, hii yani sukari hii inaweza kukusababishia hata madhara makubwa, hata kuparalyze. Kwa hiyo basi walivyo nani kule wakamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani, ilikuwa ni wiki Jumatatu. Baada ya kumrudisha nyumbani, mzee akawa anatumia zile dawa. Sasa kutokana na zile dawa anatumia muda mrefu, unajua wazee, unajua mtu akiwa anaumwa anakuwa na hasira hasira, wakawa wanamlazimisha kula, anasema jamani, mimi sina appetite ya kula, naomba niacheni. Nitakapokuwa na appetite nitakula hicho chakula, lakini kwa sasa hivi naomba niacheni. Kwa hiyo inafika mahali wadogo zangu wananipigia simu, maana mimi niko Mbeya, blaza bana, mzee huku hataki kula na hizi dawa anazokunywa zina nguvu. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana, hali ikawa imefanyaje, imebadilika. Kwa hiyo alimpeleka hospitali ya alfajiri ya saa 10 mpaka huko polisi. Baada ya kwenda polisi kule wakasema, bwana, kwa hali aliyonayo huyu tunatakiwa tumrifaa aende Muhimbili. Kwa hiyo ngoja tumpumzishe hapa, tumpe huduma ya kwanza, atakapo recover basi mwende naye Muhimbili. Bahati mbaya ndio Mungu hakutaka hiyo hivyo, basi ndio mauti kwa umempata.